Leo ikiwa ni Novemba 13 ni kumbukumbu ya Mtakatifu Stanislaus Kostka. Mtakatifu Stanislaus Kostka alifahamika kwa msemo wake unaosema mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya kufanya mambo makuu. Mtakatifu Stanislaus alizaliwa mwaka 1550 mnamo mwezi Oktoba tarehe 28 huko Rostkowo nchini Poland. Alikuwa mtoto wa pili kati ya watoto saba wa familia hiyo yenye kuheshimika sana. Akiwa na miaka 14, yeye na kaka yake walijiunga na chuo cha Wajesuiti huko Vienna. Akiwa Vienna alipata matatizo ya afya na hivyo kupelekea kuugua mara kwa mara. Aliishi maisha safi na alipata maono mbalimbali. Katika maono hayo, Bikira Maria alimwambia ajiunge na shirika la Wajesuiti. Alishauriwa na Mtakatifu Peter Canisius ambaye alikuwa ni mkuu wa Wajesuiti huko nchini Ujerumani kuomba kujiunga na shirika hilo huko Roma, Italia. Mtakatifu Stanislaus aliamua kwenda Roma, japo ilikuwa ni safari ndefu na yenye kuchosha. Akiwa njiani kulikuwa na hatari nyingi sana. Hata hivyo, alifika Roma tarehe 25 Oktoba mwaka 1567. Hapo alijiunga na shirika hilo la Jesuiti. Katika muda mfupi alipokuwa hapo, alionyesha utofauti mkubwa sana, akitumia muda wake mwingi kwa sala, kufunga na majitoleo mbalimbali. Lakini afya yake haikuwa njema na alipata homa kali siku ya tarehe 15 Agosti mwaka 1568. Inasemekana alitabiri kifo chake siku chache kabla hakijatokea. Mtakatifu Stanislaus alikufa akiwa anasali alfajiri ya saa 10 na alitangazwa mwenye heri mwaka 1605 na alitangazwa mtakatifu mwaka 1726 tarehe 31 Disemba huko Roma, Italia. Na hapo ni mwisho wa makala ya maisha watakatifu kwa leo.